Of course wanakuambia bongo nyoso, bongo michosho, lakini siwezi kuwa mabongo sababu bongo ni nchi pekee ambayo utafly sana sana kupitia kwenye peji za Instagram, kupitia YouTube na peji mbalimbali za mastaa, lakini pia za watu tofauti tofauti. Fahamu ya kwamba moja kati ya issue ambazo zimemake headline sana ndani ya wiki hii ni mchezaji wa klabu ya soka ya Young Africans Sports Club. Ni moja kati ya mchezaji ambaye amekuwa akitajwa sana sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye media tofauti tofauti. Hapa namzungumzia Carlinhos from Angola. Amekuwa toka aingie katika klabu ya Yanga, amekuwa ni moja kati ya mwanasoka ambaye anazungumziwa sana sana na hisi kuliko wachezaji wengi ambao wamesajiliwa katika klabu ya Yanga, lakini pia wachezaji wengi ambao wamesajiliwa katika klabu nyingine. Ujio wa Carlinhos umekuwa ni ujio ambao umewastua watu wengi sana, hasa hasa ni wanadada ambao wa kibongo, hasa wale maarufu ambao tunawajua sisi na huwa mara nyingi tunaona mbwembwe zao kwenye page za Instagram vile ambavyo inakuwa. Baada ya Carlinhos tu kutoa bongo, alikuwa ni Wema Sepetu, ni mtu ambaye aliandika caption fulani hivi kwenye page ya Instagram ikionyesha kama atajisogeza karibu hivi kwa mwanasoka huyu mpya wa klabu ya Yanga na kusema kwamba ni handsome boy. Kwa hiyo vitu fulani ambavyo vilienda hivyo kama hivyo kwa Wema Sepetu, lakini ikaja tokea hapa juzi kati Baba Levo akimpigia chapuo hivi mtu ambaye kwa sasa hivi ni rafiki yake kabisa wa karibu sana, rafiki yake wa karibu kinoma noma, hapa namzungumzia Shilole, akisema kwamba itakuwa poa sana endapo Shilole akitoka na Carlinhos kwa sababu atazaa mtoto ambaye atakuwa ni handsome sana kutokana na Carlinhos vile alivyo, mtu fulani mu white fulani hivi, lakini pia ni dogo fulani ambaye anaonekana ni mtanashati fulani. Kwa hiyo kama Baba Levo alikuwa akimtupia chapuo hivi upande wa Shilole, ni Carlinhos nini hawezi kukaa kwa Shilole, sababu ukizingatia kwa sasa hivi Shilole haoneshi kwamba yuko kwenye mahusiano na mtu mwingine yoyote tangu achane na Uchebe. Na story hizi japokuwa Carlinhos Kiswahili hakielewi vizuri, lakini atakuwa anaona huko kwenye Instagram vile ambavyo watu huwa wanamposti na kuandika jina lake, lakini vile pia watu wanaposti sana picha yake wakimweka mara na Wema Sepetu, wakimweka mara na Shilole, wakimweka mara na msichana fulani. Ni vitu fulani ambavyo atakuwa anaviona sana, lakini hata kwenye mitandao wa YouTube wanaposti sana picha za Carlinhos, lakini video za Carlinhos akiwa mazoezini, lakini pia wakimzungumzia kwa namna fulani ama nyingine kutoka na wadada wa bongo wa sasa maarufu ambayo tunawajua sisi. Unajua kwamba moja kati ya mastaa huwa mara nyingi wanazungumzwa sana kwenye mishe kama hizi ni Wema Sepetu, Irene Uwoya, Jacqueline Wolper. Tujue kwamba Irene Uwoya pia ni moja kati ya msichana ama mastaa wa Bongo Movie ambaye aliye kutoka na mwanasoka ambaye alizaa naye mtoto kabisa, alikuwa ni mwanasoka wa Burundi Ndikumana. Kwa hiyo alizaa naye mtoto kabisa, lakini akaja baadaye akaachana naye. Lakini pia wapo wengi sana ambao wametoka na wanasoka. Sasa tunamuona sasa hivi Carlinhos ndo amekamata kweli kweli, yani kila mdada anazungumzia Carlinhos, kila mtu anamzungumzia Carlinhos, na ni mshikaji fulani ambaye anaonekana hata mtu wa maneno mengi, yani ni boy fulani ambaye anaonekana mara nyingi anakuaga yuko nyuti, yani amenyuti, huwa sio mtu wa kuongea ongea sana, na labda pengine Kiswahili hakifahamu ama vipi, ama pengine kuna issue gani ambayo inaendelea. Lakini baada ya Carlinhos kutua katika klabu ya soka ya Yanga ni kitu ambacho kimeshangaza yeye, lakini pia hata nyumbani kwao Angola ambako wametoka, wamekuwa ni watu ambao wanashangazwa sana na mapokezi ambayo ameyapata Carlinhos katika nchi ya Tanzania, hasa hasa katika klabu ya soka ya Yanga. Wamekuwa followers wameongezeka kwenye peji yake ya Instagram, lakini pia wabongo wamekuwa deep zaidi na kuingia hata kwenye peji ya mke wa Carlinhos kwenda kule kucomment. Ni kitu ambacho wabongo wanaambiwa hawashindwi kitu. Mara nyingi huwa wanapoamua jambo lao huwa inakuwa hivyo hivyo ambavyo inatakiwa. Lakini pia wabongo wana sifa moja sana ya moja kati ya nchi ambazo zinasemekana kwamba ina nguvu sana kwenye mitandao ya kijamii, Tanzania ipo, na inasemekana kwa Afrika Tanzania inakamata namba 3. Lakini kwa huu moto ambao unaendelea sasa hivi Tanzania inaweza ikawa juu zaidi kwenye mitandao ya kijamii, hasa hasa katika mtandao wa Instagram. Na hivi vitu ambavyo vinahusishwa na Wema Sepetu, mitandao ya kijamii wakimuedit Wema Sepetu na Carlinhos, lakini pia Shilole, lakini na wadada wengine maarufu wa Bongo Movie wakimuingisha na Carlinhos, labda hata mke wake kule atakuwa anaviona, labda kuna vitu atakuwa labda anamwambia Carlinhos kwa wewe bwana, kuwa makini huko, naona warembo watoto wazuri wa Tanzania wameanza kukunyemelea nyemelea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuwa vina make headline sana. Je, mfuatiliaji wa Top Level TZ, unaweza ukatoa neno kwa master wetu wa Bongo, hasa hasa hawa ambao tunaona sasa hivi wanafanya vizuri sana, ambao kwenye mitandao ya kijamii kila uchwao wanamposti CARLINHO, yani kama handsome, kila mtu akitamani kupata nafasi ambayo akae kwa huyu mwanasoka mpya wa klabu ya Yanga CARLINHO. Tumeona kwa Wema Sepetu, tumeona kwa Shilole, labda kuna nani mwingine ambaye tutaona tena atajisogeza kuweka wazi kama na wengine kuweka wazi kama anataka nafasi kwa mwanasoka huyu wa klabu ya soka ya Yanga, lakini CARLINHO ni kwamba bado yuko Bongo na atayaona mengi zaidi ambayo atamshangaza zaidi, kwa sababu kuna watu ambao bado hawajachipuka. Kuna mbwembwe za Gigy Money, lakini kuna mbwembwe za Amber Lulu, atakutana na mbwembwe za Irene Uwoya, atakutana na Jacqueline Wolper, lakini pia wakina Wema Sepetu ndio hao ambao washajisogeza, lakini watakutana na akina Lulu Diva, Amber Lulu, lakini usisahau kuna mtu anaitwa Amber Ruti. Hiyo nimeidokeza tu, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo wanakwambia bongo nyoso, lakini bongo sio michosho, kwa sababu kila siku bongo kunaibuka vitu vipya, kwa sababu hata juzi kati tumeona kitu ambacho kimewashtua watu wengi sana baada ya Harmorapa kusemekana kufunga ndoa na mrembo fulani hivi kutoka Rock City Mwanza, ambaye juzi kati tumeona wakiingia katika uwanja wa Taifa, lakini Harmorapa alikuwa amevaa fulana ambayo ilikuwa imeandikwa Queen, lakini yule baby mama wake amevaa fulana ambayo imeandikwa King. Watu wakasema ama inakuwaje sasa Harmorapa, mbona umevaa fulana ambayo imeandikwa Queen, kuna nini sasa? Queen nani na King nani? Lakini Harmorapa ni mtu mmoja ambaye kila siku anakuaga wa kuchekesha sana watu, yani ni mtu fulani ambaye vituko huwa havimuishi. Lakini pia bongo nyoso, bongo sio michosho. Tumeona mambo ya Konde Boy katika siku ya Yanga Day, mbwembwe ambazo alifanya baada ya kuning'inia kwenye kamba na vitu vingi sana kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini fahamu ya kwamba pia bosi wa klabu ya soka Simba, dada yake pia aliweza kupigwa simu katika Simba Day pale katika dimba la Mkapa Stadium. Hivyo ni vitu ambavyo bongo huwa mara nyingi sana vinapotokea, kila mtu anakuwa ana enjoy sana, sababu ni nchi ambayo ina amani, nchi ambayo kila mmoja ana uhuru wa kuongea kile anachotaka na kufanya vitu vyake anavyotaka, na ndio maana watu wengi sana wakija bongo huwa wanazamia mazima. Tumeona wanasoka wengi sana wanapotoka katika nchi jirani jirani za hapa karibu za East Africa, mara nyingi wakija Tanzania huwa mara nyingi sana wanazamia mazima, na wengine wanaoa kabisa, inakuwa hivyo yani. Sasa hivi tunaona wanasoka wengi sana, hata Fraga wa Simba sasa hivi anaongea Kiswahili fresh sana, ni mtu ambaye tayari ameshanogewa hivi na ubongo fulani. Pascal Wawa ni mmoja kati ya wachezaji ambaye pia amejizolea umaarufu mkubwa, lakini pia anaizimia kinoma noma bongo. Niyonzima tulimuona Hamis Tambwe, watu wengi kama hivyo. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo mara nyingi huwa vinatokeaga, na hata mwanasoka huyu kutoka Angola baada ya kuja Bongo Tanzania amepata wafuasi wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi sana wamemfuata kwenye page yake ya Instagram, lakini pia watu wamemfuata hata mke wake. Hii labda inaweza ikamletea CARLINHO kutengeneza mapenzi zaidi na watu wa Tanzania kutokana na mapenzi makubwa wanayoonyesha kwake, lakini pia inaweza kumfanya CARLINHO kuzidi kuipenda Tanzania na kukaa Bongo na kweli kuweka nafasi ya pengine yeye kuweza kutoka kweli na akina Wema Sepetu ama nini, akina Irene Uwoya au akina Lulu Diva ama vipi. Kwa hiyo inaweza ikawa kitu kingine kama hivyo, kwa sababu mshikaji katoa Bongo na kila mmoja anajitahidi kujisogeza, kujiweka pembeni hivi. Sasa dada zetu wa Bongo Movie wanajisogeza sogeza, inakuwaje? CARLINHO ataweza kufanyaje tena? Lakini ni vitu ambavyo tunaviangalia kwa namna moja ama nyingine, lakini pia ni vitu ambavyo inaweza siwe na ukweli wowote, wanaweza wakawa wanatania matani tu, lakini baadaye kama tunavyojua kwamba matani matani mwisho wa siku inakuwa kweli. Ni kama kwa Baba Levo na Shilole, anamtania tania dada yangu dada yangu, siku moja tutakuja kuona vitu vya kweli, ama ni aje? Ni vitu ambavyo vina make headline sana kwenye mitandao ya kijamii na page tofauti tofauti, kumhusisha CARLINHO na maqueen wetu wa Bongo ambao tunaita sisi ma sexy lady, yani wale ambao tunawakubali kinoma noma. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo vinaendelea. Sasa kitu cha muhimu ni kwamba endelea kufuatilia Top Level Tz, lakini acha comment yako, umeionaje hiyo vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Acha comment yako. Lakini kitu cha muhimu zaidi, ili mradi utishe zaidi, unaweza kubonyeza alama subscribe, lakini pia ukabonyeza alama ya kengele kwa update zaidi, ili mradi utishe zaidi. Mimi nijue kama Steven Ngovi, Ngovi Zidoni, Ngovi TZ, mnyama mkali, top level for everybody. Asante.
Chi. Jamani, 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 jamani.
Mungu Baba we tusaidie, tushike mkono tusonge. Watanzania tusikate tamaa, tupige magoti tuombe.
Wananiita mbunge mtarajiwa, ama ukipenda basi nite Mshua Master. Eh bwana, mimi Kingwendulile bwana, naangalia sana Top Level TZ.
Henu henu kwa raha zangu. Thank you my friendos.